Yes, usijenge urafiki na watu wafuatao. Moja, mtu mwenye malalamiko lalamiko kuhusiana na maisha yake na maisha ya watu wengine. Mtu ambaye analalamika oh, hakusoma au hakusomeshwa au serikali haifanyi vizuri, basi huyo mtu usijenge urafiki naye. Lakini mtu wa pili ni mtu ambaye anakuwa anakupingapinga, anasema anakuchallenge. Rafiki wa kweli hana muda wa kukuchallenge. Rafiki wa kweli ana muda wa kukushauri na kukusaidia. Haishii kukushauri, ni kushauri na kukusaidia. Anaangalia ulipopungukiwa na anajaziliza. Huyo ndio rafiki wa kweli. Lakini mtu wa tatu ambaye hutakiwi kuwa naye karibu ni mtu ambaye anakuombaomba we msaada kila muda, anakuomba hela, anakuomba wewe msaidie. Yeye hajioni kama ana nafasi ya wewe kukusaidia. Hao ni watu watatu hatari kuwa nao. Mimi ni Comrade Ally Maftah, rafiki wa wote.